Karibu mtazamaji katika safari ya Oktoba 28. Na leo tunaangalia namna ambavyo watu wanaweza kuepuka taarifa za upotoshaji kwenye mitandao ya kijamii ambazo hazina maadili hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Mimi naitwa Silvano Kaera, karibu.
Hivyo basi mimi na wewe tuungane kwa pamoja, haki yetu ya msingi ya mimi nawe kupiga kura bila woga. Umefika wakati na saa kuchagua viongozi wale wa uhakika wataotufaa kuleta kwetu ukombozi.
Safari ya Oktoba 28 leo imezungumza na vijana ambao ni watumiaji wa mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook.
Hivyo basi mimi na wewe.
Kikubwa ni kuangalia, je, wamejipangaje kuepukana na taarifa za upotoshaji kupitia mitandao ya kijamii?
Kama kijana nimejipanga kukabiliana na zile taarifa hususan zile zinazopostiwa katika mtandao wa Facebook ambazo zina lengo la kupotosha uchaguzi. Na tutakumbuka sasa Oktoba 28 tunaenda kupiga kura kuchagua wabunge, madiwani. Lakini kunakuwa kuna taarifa nyingi sana zinapostiwa katika mtandao wa Facebook ambazo zina lengo la kupotosha hii kampeni ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo mimi kama kijana nimejipanga kukabiliana na hizo taarifa. Kwanza, wakati nikiona taarifa kule katika mtandao wa Facebook lazima niende katika mitandao mingine pia niangalie habari hii imeandikwa kwa usahihi gani au imeandikwa kwa namna gani ili niweze kujiridhisha kama ni ya kweli au ina lengo tu la kupotosha. Kwa hiyo kwa vijana cha msingi ni hicho, kuchukua habari kama ilivyo kule Facebook na kwenda kujiridhisha katika vyanzo vingine vya kuaminika ili tuweze kupata usahihi wa hiyo habari ambayo inakuwa imeandikwa.
Kwa jina langu mimi naitwa Elina Msama, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili naelekea mwaka wa tatu katika Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kiukweli taarifa za upotoshaji zipo hasa hasa mtandao wa Facebook. Kuna taarifa mbalimbali za upotoshaji hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa mimi kijana nimejipanga hasa kuweza kuangalia, tumefundishwa mengi na sasa hivi ndio wakati wa kuweza kuyaingiza katika matumizi ya kwamba tuangalie credible sources. Siwezi kuridhika kuweza kusikia au kuona nimepostiwa kitu katika mtandao wangu, katika akaunti yangu ya Facebook labda, au nimeshawishika kwa kusikiza yale maneno ya watu. Kwa mimi ninachoshauri ambacho na mimi mwenyewe nimejipanga ni kuweza kufuatilia taarifa kutokea katika vyanzo mbalimbali vya habari. Sidhani kama ni kitu cha msingi kinaweza kikaja kwa taarifa ya chombo kimoja tu. Lazima kutakuwa na vyombo mbalimbali ambavyo vitaweza kuripoti kile kitu. Kwa hiyo kwa mimi nimejipanga kutokuyumbishwa na taarifa ambayo inaweza ikaja na chombo kimoja tu cha habari. Na je, hicho chombo ni chombo gani?
Na kwa jinsi ambavyo mimi nimejipanga kama mtumiaji mzuri wa Facebook, cha kwanza ni kufuatilia kwanza mitandao rasmi kwenye tovuti rasmi za vyombo vya habari au watu ambao ni maarufu au wale watu ambao wanatoa habari, lakini sio kufuatilia taarifa ambazo pengine zinatumwa na watu binafsi au magrupu ya kijamii haya ambayo kila mmoja anaweza akatumia kutuma chochote kile. Nitakachokizingatia ni kuhakikisha kwamba taarifa ambayo pengine nitaipa uzito ni ile ambayo imetolewa kwenye tovuti rasmi ya chama pengine au ya watu binafsi, lakini si taarifa ambazo zinasambazwa sambazwa mtandaoni.
Kwa upande wangu, kwa kuwa labda ninatambua kwamba kuna vyombo ambavyo viko yani trusted kwamba unaweza kuviamini katika kutafuta habari. Kwa hiyo ninapoona taarifa ya habari ama habari yoyote ambayo imeweza kuwekwa katika mtandao, basi pia huwa naangalia katika vyombo vingine ambavyo vinaaminika zaidi kuona je, ile taarifa ipo, ina ukweli wowote. Na kama haipo basi, lakini baada ya muda pia unaweza ukaambiwa kwamba hii taarifa labda si ya kweli kutoka katika vile vyombo ambavyo viko trusted.
Kwa sababu gani? Unakuta mtu anataka tu labda kujitafutia kaumaarufu fulani kupitia mitandao, naye anakuja na taarifa kwa lengo la kutaka kuaminisha watu kitu fulani. Anaamini kwamba yeye kuwa tofauti na wengine kwenye habari ile, kwamba ndipo ambapo watapata labda ufuatiliaji, watu watamfuata kwa wingi, kitu ambacho si sahihi. Na kwa tamko hili ambalo limetolewa na Facebook ni zuri, kwa sababu watu tumekuwa tukipotezwa na baadhi ya taarifa, hasa kipindi cha uchaguzi, kwa sababu utakuta mtu anakuja anaandika kiongozi fulani amesema hivi, ama mamlaka inayohusiana na uchaguzi imesema kitu hicho, wewe unaamini kitu kile, labda unakuta labda ni kitu ambacho ni hasi, kimelenga mtu fulani ama kimelenga mamlaka fulani. Moja kwa moja kuna mawazo ambayo unayajenga kwenye akili yako, moja unakuta kwamba unaamini katika kile kitu, kitu ambacho kinaweza kikadhoofisha uhusiano wewe na yule mtu ambaye ametajwa kwenye sakata lile, ama uhusiano wewe na mamlaka ambayo imetajwa. Unakuta mtu hata ulikuwa na mtizamo fulani kuhusiana na kitu fulani unabadilika kutokana na jinsi ambavyo Taarifa ile imetolewa.
Mimi ni mtumiaji wa mtandao wa kijamii wa Facebook, na kusema kweli, kwa sababu huwa napitia pitia katika kurasa mbalimbali za Facebook, swala la uadilifu kidogo ni kitu ambacho kipo sensitive. Watu wengi wanatumia mtandao kwa ile jinsi ambavyo wanavyojisikia wao. Na kumekuwa na habari za upotoshaji hasa kipindi hiki cha uchaguzi, unakuta kuna taarifa ambazo zinatumwa wewe mwenyewe tu, kwa sababu mimi hiki kitu kidogo ni taaluma, unaweza ukaona kabisa hiki kitu hakipo sawa. Kwa hiyo binafsi mimi kama mimi, cha kwanza ambacho huwa nakifanya, nahakikisha je, ile source au ule ukurasa mtu aliyetuma ile habari, je, ni source wa aina gani? Kama ni mtu, maybe inawezekana ni mtu sawa ametumia ukurasa wake wa Facebook ametuma kuhusu habari za uchaguzi, lakini ni professional, labda anafanya kazi katika industry fulani labda ya uandishi na nini. Au kitu kingine naangalia ukurasa ni wa nini, labda ni wa Jamii Forums, kwa sababu Jamii Forums wana account huko Facebook. Kwa hiyo naangalia ile source ya mimi kuamini ile taarifa, naangalia na ile source wa huyo information aliyotoa ni wa aina gani. Kama naona ni incredible, basi naona kabisa hiki kitu kipo sahihi. Lakini kama nakuwa na mashaka, naachana nacho au nafuatilia ili kujua ukweli.
Je, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ina lipi la kusema kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii na taarifa za upotoshaji hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi?
Mimi naitwa Semu Mwakianjala, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano kwa umma TCRA. Kwa kifupi ni kwamba vyombo vya habari vyote, radio, television na pia mitandao ya kijamii, pia na vyombo vya habari ambavyo ni vya radio na television vilivyoko kwenye mitandao ya kijamii, tunavishauri vizingatie kutoa taarifa zao kwa weledi na kwa kujenga taifa, kwa maana kwamba chombo cha habari ni chimbuko kubwa sana la elimu kwa wananchi. Pale ambapo chombo cha habari kinatoa habari za ukweli za kuelimisha umma na kutoa mwongozo, hakika kuna uwezekano mkubwa sana wa wananchi kufanya maamuzi yaliyo sahihi na pia kuendeleza mshikamano na umoja wa kitaifa. Kwa hiyo chombo cha habari ni kama nuru kwa wananchi, kwa maana kwamba yale yanayotolewa mle kama ni yakuwa ya ukweli, na pale ambapo wanapopata taarifa hawatakiwi kuzipeleka kwa wananchi bila kubalance. Kama kuna taarifa fulani imetolewa inahusiana na mambo fulani, wanatakiwa waende kwa taasisi husika. Kwa mfano kuna tume ya uchaguzi na taasisi zingine za serikali zinazosimamia sheria kubalance hiyo story. Sio kila taarifa ambayo inazunguka kwenye hii mitandao inakuwa ya ukweli.
Tunapoelekea safari ya Oktoba 28, diwani, mbunge, rais, hawa ndio wanchi viongozi wetu. Piga kura kietu, shiriki kuleta maendeleo ya taifa letu. Hivyo basi mimi na wewe tuungane kwa pamoja, kietu ya msingi ya mimi nawe, kupiga kura bila woga. Umefika wakati na saa kuchagua viongozi wale wa uhakika wataotufaa kuleta kwetu ukombozi. Hivyo basi mimi na wewe tuungane kwa pamoja.